Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in watabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wa Kiislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha tena katika darasa hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, atufunze, atupe adabu na tabia njema katika maisha yetu, atujalie tunufaike hapa duniani na vile vile tufaulu kupata radhi zake akhira. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Tunaendelea na kitabu chetu Adabu Dini wa Dunia, adabu za dini na dunia, cha mwanachuoni Alqadhi Abil Hasan Imam Ali bin Muhammad bin Habib Almawardi. Tunaendelea na kama mnakumbuka kwenye darsa iliyopita tulikuwa tunazungumzia akili na ile ya aina ya kuchuma ambayo tukafikia pahali pa kusema kuwa tumetakiwa tushauri na hasa hasa watu wazima weledi wenye iman na wenye kufahamu mambo lile katika lile jambo ambalo wewe unataka kumshauri, kwa sababu mtu mzima hashauriwi kwa sababu ya utu uzima wake tu peke yake, lakini anashauriwa kila mmoja na fani yake ile ambayo alikuwa nayo, na kila aliyekuwa hakuharibu akili yake kwa mambo yaliokuwa hayafai kama bangi, ulevi na mengineyo, akili yake imetulia basi na akawa ni mtu mwenye iman. Tuna imani sana na hao ndio wanaokusudiwa hasa ashabu alhil wal aqd, ni watu ambao waliokuwa wanaweza wakatoa maamuzi na wakakupa ushauri uliokuwa ni sahihi kabisa. Tukumbuke yale maneno yanayosemwa ya hikma, anayataja hapa shekhe, man tala umruhu naqasat quwwatu badanihi wazadat quwwatu aqlihi, mtu yeyote ambaye umri wake umekuwa mrefu, madamu haujafikia pahali mpaka tena akawa hajui cha kudiriki wala hafahamu, basi kule kwa kuwa yeye ana umri mrefu kweli mwili wake hapana shaka nguvu za mwili zitapungua, lakini wanasema zadat quwwatu aqlihi, lakini akili yake itazidi, yani itazidi, labda afike pahali mpaka tena akawa hadiriki hafahamu kitu hapo sawa, lakini kwa kufikia tu umri wa miaka 60, 65, 70, 80, watu walikuwa wametulia, basi watakupa mashauri ya kheri, na hasa wanapokuwa wamepata nuru ya iman kubwa na uchamungu, basi watakushauri katika kheri na utafanikiwa kwenye maisha yako biidhnillah. Waqila fi la tadau al-ayyam jahilan illa adabatu, kwa sababu wanazuoni pia wana maneno wanasema kuwa siku hazimwachi mtu hata kama ni mjinga kiasi gani, ila zitamtia adabu. Yani wewe ikiwa ni mtu mjinga, basi maisha yatakuelimisha. Ndio maana wanasema wazee, asiyefunzwa na baba na mama atafunzwa na ulimwengu. Siku zikikatika, akipita kwenye matukio tofauti, basi atakuta yale matukio yanampa mafunzo, na ikiwa bado hajafunzika, huyo tena hakuna kitakachomfunza tena chingine. Waman lam yaj'alillahu lahu nuran, ikiwa hakupata nuru, basi hakutunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna pengine atakayopata nuru. Waqala ba'dhu al-hukama kafa bitajaribi ta'adduban wa bitaqallubi al-ayami idha, inatosheleza kwa uzoefu tu wa mambo mengi sana mtu kuadabika na kuwa na adabu na hishma na kuwa na mazingatio, na akawa, kwa sababu adabu na hishma ikiambatana na swala la akili ni kuwa mwanadamu matendo yake athari inaonekana katika yale matendo yake, kuwa siku fulani alifanya kitu fulani yakamkuta akumkuta, sasa hivi ana adabu zake, sababu anajua bwana, haya yamenielimisha. Wa bitaqallubil ayami idha, na siku kila zikigeuka na kugeuka, basi zinampa mwanadamu mazingatio. Waqala ba'dhu albulagha at-tajribatu mir'atu al-aql wa al-ghirratu thamaratu al-jahl. Wanasema wanazuoni katika kuchambua na kuonesha kuwa at-tajribatu, yani uzoefu, basi ni kioo cha akili. Ule uzoefu ni kioo cha akili, yani akili ikiangaza kwenye kile kioo, basi anapata kuona mtu, kwa sababu ule uzoefu unamsaidia. Na vile vile alghafla, mtu kughafilika na kuhadaika kwa kufata mambo tofauti, haya ni matunda ya kuwa yeye hana akili, ni jahili, thamaratul jahl. Ili ni tunda la ujinga, kuwa mtu anakwenda ovyo, Anahadaiwa ovyo kwa sababu akili yake haingamui, haioni mambo. Na unakuta mtu anatumiwa message tu ya kipumbavu pumbavu tu na mtu katika kutaka kumtapeli. Sasa ikiwa mtu ana akili tu, si wa kuvamia, basi akiiona tu, hata kama hajawahi huko kufikwa na kufikwa, akiiona tu ile message aona ah, wapumbavu ananihusu mimi, chana naye, anafutilia mbali, anaendelea na shughuli zake. Akiona message zote hazina maana, anafutilia mbali au ana block, imeisha, anaenda na yake. Lakini kuna mwingine mpaka aumwe na nyoka kwanza. Akishakuumwa na nyoka kwanza, anakumbuka da, siku fulani nilitumia message kama hii mimi bwana, alafu nikaingia kwenye mtego bwana, da, jamaa akaniibia bwana, laki nzima ilipotea, 200,000, 300,000, kwa sababu ya tamaa na akili yako kuto kuitumia uzuri. Kwa hiyo anasema tajribatu mir'atul aql wal ghirratu thamaratul jahl. Wa qala ba'd al udaba, baadhi ya wanazuoni wana adab pia wakasema kafa mukhbiran amma baqiya ma mada, yani kile kilichosalia basi kilichotangulia katika maisha ya wanadamu kinatosha kumpasha habari huko unakokwenda kutakuwa 1, 2, 3. Na haya wallahi yako wazi kabisa. Yani sisi tunaona mambo kwa sababu ya utu uzima wetu mdogo tu tuliokuwa nao, hatujafika 60, tunakaribia karibia tu, lakini tunaona mambo, tunamwambia sasa mtu bwana, ukifanya hivi itakuwa 1, 2, 3, na kweli vile vile unaweza kusema wewe mchawi, aso mchawi, khibra. Khibra inampa mtu mwanadamu, na ndio maana yale tunapata vile vile kuona, na ndio maana huwa tunaingiza kitu cha iman, kwa sababu Mtume swalla salam anasema ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Chelea unatakiwa uzingatie na uchunge sana firasata almu'min, mtu ambaye mwenye imani na akakwambia jambo kwa kulipa haraka haraka tu, wewe mwenyewe ukashangaa kalijibu vipi haraka haraka ili swala, akaweza vipi kutoa mwongozo au haraka haraka, kwa sababu kama tulivyosema kwenye hadithi ile ya Mtume swalla salam tangulia, alilmu alaqlu nurun fil qalbi, akili ni nuru katika moyo. Kwa hiyo ile nuru akipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo anapata kuona mambo na kujua mambo, na akikwambia tunakuwa vile vile, si kwa sababu si uchawi wala si chochote wala hana mambo yao, yuko mbali kabisa na mambo hayo, lakini kutokana na nuru aliyotunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa ibaran liulil albabi ma jarrabu, na inatosha kuwa ni mazingatio kwa wenye akili, inatosha kuwa mazingatio yale mapito waliyojaribu yaliyopita huko nyuma na wakaona matokeo yake, yanatosha yale kumpa mtu funzo akaweza kufahamu. Alam tara anna al-aqla zainun li ahli walakin tamamu al-aqli tulu tajaribi. Anasema baadhi ya washairi, huoni wewe kuwa akili ni pambo linampamba mtu. Mtu akiwa na akili, maanake akili inampamba mwanadamu. Walakin tamamu al-aqli tulu tajarib, lakini ukamilifu na utimivu wa akili ni ile experience, khibra ya muda mrefu. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kubwa sana, hasa kwa vijana, hasa watoto wetu wanaoinukia inukia, anataka hichi, anataka hichi, anafanya hichi. Sasa tunawaambia katika adabu na heshima ni kuwasikiliza wazee, kwa sababu ya ule uzee tu na utu uzima, basi tayari atakupa mambo mengi. Ikiwa wewe ni kijana una miaka 17, 18, 20, 25, huyu ni mzee anakaribia miaka 60 au zaidi ya miaka 60, hivyo yeye keshapita mangapi na keshajaribu mangapi, ikiwa biashara, ikiwa mahusiano baina yeye na biashara, au mahusiano baina yake na tajiri, baina yake na marafiki, kupita na marafiki wa kila aina, mambo mingi sana, kukaa kwenye madarasa kusikiliza, kuonana na watu wazima pia ambao yeye ameishi nao kwa miaka hiyo alioishi, ambao wao pengine wamepita kwa experience kubwa hata kuliko yake. Kwa hiyo tunarejea pale pale na kutoa miongozo ya adabu na katika heshima za mambo hata ya dunia tu. Kufanikiwa ni kuwa wewe usiwe na pupa ya jambo na bado urejee kwenye msingi ule ule unaosema wewe uliza, soma, shauri. Hayo ndo utimivu wa akili. Usitosheke na ile akili yako tu wewe peke yako, usitosheke nayo. Na watu wazima wakikuita, wakikuambiza jambo, basi lizingatie. Ukijiona kuwa wewe umeitwa, umepewa mambo, umeelekezwa kwenye mambo, halafu huyazingatii, maana yake wewe ni kiburi kwanza. Halafu ile akili yenyewe yako wewe itakuwa lazima ina matatizo. Ndio maana kwa wewe huzingatii, unaona watu wote hawana maana, wewe ndiye mwenye akili. Kwa hiyo mwenye upeo wa akili kweli, aliyepata nuru ya akili iliyoambatana na iman, ni yule ambaye anazingatia yale anaambiwa, anapima, anathamini, na wale waliomzidi utu uzima na tajriba, basi anathamini hayo. Yani mfano Mimi bado najihesabu kama kijana kijana kidogo, sijafika utu uzima huo, lakini nimeanza kusimama mbele za watu na kutaja hadithi za Mtume swalla sallam na kuzizungumza pale, mfano Masjid Shafii na misikiti Masjid Bamnara pale toka mwaka wa 86, 1986 mimi tayari nasimama mbele za watu, 87 nasimama mbele za watu, yani nasoma hadithi za Mtume swalla sallam na tafsiri zile hadithi. Sasa ukipima tu kuanzia mwaka huo mpaka huu mwaka tuliokuwa nao sasa hivi 25, tunaelekea 26, kuanzia 80, kwa hiyo kuna 90, 100, 110 mpaka 20, maana ni miaka 40. Sasa wewe utafanana na mtu ambaye amepita kwenye experience ya miaka kadhaa wa kadhaa ambayo anajituma kwenye vitu kama hivi, na mimi ni sehemu ndogo tu, sehemu ndogo na ya upitaji, na bado sisi wallahi lazim, yani hatusemi hivi kwa kujisifu kinyume nyume, wallahi lazim hatuna elimu. Elimu tuliokuwa nao ni maarifa tu machache ya kujisaidia na kuwasaidia watu kidogo, lakini bado hatuwezi kujinasibisha kwa sisi tuna elimu. Hatuna elimu. Sasa ikiwa mtu ameshapita experience na bado anakuapia kwa yeye hana elimu, sasa wewe uliyekuwa ndo kwanza umeanza umeinukia, sasa hiyo elimu umeipata wapi? Huo utulivu upata wapi? Hiyo ni mara nyingi inakuwa ni kiburi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulelee watoto wetu, awape maarifa ya kheri, awape akili njema, na vile vile awape heshima ya kuheshimu watu wazima na mashekhe na watu waliopita kwenye experience tofauti, na tufaidike na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushauri na kusikiliza maneno na kutosheka na kuridhika katika moyo. Yani mzee anapokupa wewe maelekezo fulani, basi wallahi anakutakia kheri, labda wewe mzee huyo mwovu, lakini anakutakia kheri, anaona hasa huku nakuelekea siko. Kwa hiyo unatakiwa uwe azingatie yale, na Mwenyezi Mungu tunaomba awatie nuru watoto wetu, na sisi atutie nuru, atupe husnul khatima na umri mrefu wenye kheri na baraka katika maisha, tupate ridhaa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atupe vile vile riziki za halali za kheri zilizokuwa zimetanuliwa ambazo Mwenyezi Mungu asije akatuadhibu kwazo. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.